Nikajua labda utakuwa unafagia uwanja, kumbe umewahi vyombo kwanza.
Sasa lazima nipike, kuna vyombo vichafu. Kwa nimeona nianze kwanza kuosha vyombo hapa afu ndo nifagie. Sio unajua tena njaa linauma asubuhi asubuhi. Vyombo vichafu. Ndio hivyo.
Wewe na wewe. Yaani mimi nilijua tu kuwahi vyombo hivi kwa sababu ya njaa.
Kwa ndo naenda kazini.
Leo naenda kazini mamtu, ila nategemea kurudi mapema sana leo.
Wow. Kwa hiyo ungependa nikupikie nini?
Mimi nahisi vyakula vyangu navijua mwenyewe. Yaani ambacho kizuri najua kabisa mimi kitanifaa, basi nipikie hicho hicho.
Basi sawa. Nitakufanyia surprise. Leo nitakuongezea kingine kipya.
Kipi gani hicho? Basi niambie kabla ya kuiona hiyo surprise.
Basi nimekwambia surprise jamani.
Sasa mimi kwa sababu umeniambia kwamba una surprise utakachonifanyia leo jioni, sio? Na mimi nikuletee nini huko kazini?
Na wewe nifanyie surprise. Lakini sio ya kunikera. Si unajua tena sipendi vitu vibaya.
Basi sawa, mimi siwezi kukera mke wangu sana. Basi unajua kama nakupenda sana. Kweli? Bye. Baadaye.
Aya, bye, kazi njema. Kuwa makini.
Ana,
Kinje.
nilihisi nakufananisha.
Mambo.
Poa, mzima?
Mimi mzima na siku.
Salama tu, sijui uko wapi.
Safi.
Upo kweli?
Mimi nipo nakaa mtaa huu, nyumba za hapo nyuma tu.
Acha masiara bwana.
Kweli.
Mtaa huu?
Ndio.
Mimi mwenyewe nakaa mtaa huu, nakaa hapo maeneo ya mbele hapo nyumba kama tatu kutoka hapa.
Kumbe. Basi kitu kizuri maana tuko majirani.
Kweli Mungu mkubwa yani. Ametukutanisha tena. Siamini kiukweli, yani siamini kabisa baada ya miaka mingi sana kupotezana na wewe.
Aya bwana.
Sema nashukuru Mungu kile kitu ambacho nilikuwa nakipenda bado unacho. Yaani hiyo rangi yako hiyo, rangi fulani hivi, yani rangi ya Africa, African beautiful. Mtoto una rangi ya pekee, rangi natural.
Ndio bwana, yani bado hujaacha tu hayo mambo yako.
Sasa naachaje tena? Wewe kwa mtu unayempenda anaweza kuacha mapema mapema.
Basi sawa. Tuko majirani basi tutaendelea kuonana maana mimi naenda hapo dukani.
Unafika sema dakika mbili tu. Mwenyewe nataka niende hapo mara moja. Dakika mbili tu nisikizie umekutana na mimi hata kunimisi je nimisi?
Muda mchache, yani nimekuja lakini muda mchache.
Okay. Unajua na. Unajua bado nakupenda sana. Kiukweli yani moyoni mwangu haujatoka hata kidogo. Yaani ukiufungua moyo wangu unakutana na jina lako na sura yako kabisa. Nakupenda sana, bado sijachoka. Bado nimekaa muda mrefu bila kukutana nawe, ila bado najua thamani yako, nazidi kuitambua thamani yako na nazidi kukupenda. Tafadhali nakupenda sana.
Pole sana Kinje. Yaani mimi sikutarajia kabisa kama ungeongea tena mambo kama haya ambayo tulikuwa tumeshamalizaga zamani. Lakini mimi nisiongee sana kwa sababu muda wangu hautoshi kama nilivyokuambia nenda dukani. Lakini kikubwa unatakiwa utambue kwamba mimi sasa hivi ni mke wa mtu, nimeolewa. Kwa hiyo kama tutakutana tena siku nyingine, sitapenda kuona unaongelea tena kuhusu jambo hili tafadhali. Namheshimu sana mume wangu na sijawahi kufikiria kuvunja ndoa yangu wala kufanya jambo lolote litakalokuja kuharibu maisha yangu mimi na mume wangu. Kwa hiyo naomba nikuache.
Subiri, subiri. Yaani tena sawa. Sawa kama umeolewa, ila tambua penda sana na hakuna maumivu ambayo yanauma kama mtu kukosa kitu ambacho anakipenda. Ila sikuwahi kutegemea hata siku moja nije kuishi na mwanamke wa mtu. Ila kwa ajili yako Ana, niko tayari
Hapana. Mimi nafikiri wewe sio mtoto mdogo kwamba jambo moja uelekezwe mara mbili. Tayari nimeshakwambia mimi ni mke wa mtu. Sawa? Alafu nikwambie kitu, wanawake weusi kama mimi wako wengi, wenye mwili mkubwa kama mimi wako wengi. Muombe Mungu utampata tu mwanamke unaendana naye. Si unapenda wanawake weusi, utawapata tu. Mimi naomba niende kwa sababu mume wangu anaweza akapita hapa afu ikaleta shida baadaye.
Ana.
Naomba niache tafadhali. Kwa hiyo ndio umeenda kuangalia mpira, nani amefungwa leo?
Hatari. Maana yake toporo.
Afu wewe tutagombana sasa hivi, usiite timu yetu utopolo. Kwanza tubadilishe story. Naona huko tunakoelekea tutagombana.
Unataka kununa
Eh, sio unasema unatuita sisi utopolo.
kwa sababu umefungwa ndio maana unaongea hivi. Mngeshinda nyinyi, wasumbufu na wajua, hasa wewe.
Nimekwambia tubadilishe mada, tutagombana.
Ah, basi mke wangu. Utani. Unajua nini mke wangu?
Niambie.
Mke wangu mimi nakupenda sana. Nakupenda sana tena sana. Hakika sitokuja nikani kuacha. Kwa kuwa nakupenda sana mke wangu na sitaki kukupoteza. Kuna vitu mimi huwa sipendi ufanye. Maana kuna vitu ambavyo napenda ufanye na kuna vitu sipendi ufanye kabisa. Kwa mfano, ile juzi nilivyorudi nilikukuta katika ile nyumba ya jirani. Na mimi sipendi sana ukae na watu. Hasa hasa madada kama wale. Wale watu watafanya ndoa yetu iharibike. Kwa kuwa hakuna kitu kizuri ambacho watakachokuwa nakwambia cha kujenga, bali watakupotosha na kutaka waharibu mahusiano yetu na ndoa yetu.
Sawa, mimi nimekuelewa mume wangu. Mimi pia nakupenda sana na ninakusikiliza. Kwa hiyo ni wajibu wangu kufuata kile ambacho unataka mimi nifanye. Kuanzia sasa hivi mimi nitakuwa nakaa tu hapa nyumbani, siwezi kwenda popote mpaka labda wewe uniambie.
Sawa mke wangu, mimi nashukuru kwamba umeniahidi mwenyewe kwamba utaendelea kunipenda na hivi vitu hutovirudia tena. Hilo nashukuru sana mke wangu. Wewe ndio unaonifanya nifurahi sana na niwe na maisha mazuri kila siku. Naamini bila wewe ningefeli sana. Nashukuru, nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
Oya Akida, vipi?
Safi mwanangu.
Mbona kama unaonekana una mawazo, shida nini?
Yangu kweli mwanangu, nina mawazo kinoma. Yaani hapo unaponiona nina mawazo mengi sana mwanangu.
Eh, umepoteza hela?
Hamna mwanangu, sijapoteza hela, ni bora ningekuwa nimepoteza hela mwanangu. Yaani unajua jana mwanangu, katika pita pita zangu katika misele yangu mwanangu, singekutana na Ana mwanangu.
Eh?
Nikakutana na Ana, yule mwanamke kipindi kile alikuwa ananisumbuaga sana yule. Si unamkumbuka?
Nani?
Ana yule mwanamke alikuwa ananisumbuaga sana kipindi kile.
Ah, napata si ana.
Ndio yule mwanangu, nimekutana naye jana mwanangu. Nimekutana naye kwa Mpemba pale mwanangu. Ah. Oya mwanangu, alichoniambia mwanangu. Yaani alichoniambia ni yani akijaingia, yani kichwani, yani ndio hicho ambacho nakifikiria kwanza kichwani akijaingia, akijakaa kichwani. Umeona?
Kafanya nini?
Oya mwanangu, kuna maneno mwanangu kaniambia, maneno ambayo kikweli nimeumia sana mwanangu.
Unasemaje?
Kuna maneno kaniambia mwanangu, hayo maneno ambayo yamenifanya mimi nimeumia sana, nimeumia kinoma rafiki yangu yani.
Maneno.
Eh, mwanangu.
Yaani maneno kakwambia wewe.
Kaniambiaje ujue?
Oya, akaniambia ameolewa mwanangu, na nimejaribu kumkumbushia kwamba jinsi gani namuhitaji, jinsi gani bado nampenda mwanangu. Akaniambia hicho kitu ni sahau kabisa, yani hakiwezi na hakitowezekana kuwa na mimi yani.
Kaolewa.
Kaolewa yeye. Na akaniambia kuhusu mimi na yeye, maana nimemkumbushia mvipi, mimi bado nakuhitaji, bado nakupenda. Akaniambia hicho kitu ni sahau katika maisha yangu, hicho kitu ni sahau, hakiwezi kutokea, yani never.
Tatizo bwana yangu, una tatizo. Yaani wewe unapenda kufisi babu. Jaki ndio kila kitu kwenye maisha yako. Jaki anahangaika kuhusu wewe, lakini umfikirii kabisa. Wewe hana akupendi. Waika walisema kisichorizika kile hiki.
Mwanangu, mimi Jaki sio chaguo langu. Mimi Jaki nipo naye tu, yani nipo naye tu, ila sio kwamba nampenda. Jaki mimi simpendi hata kidogo, ila moyo wangu mimi, hisia zangu mimi, akili yangu yote nimetekwa na Ana. Elewa hisia mwanangu, naumia ndugu yako, naumia. Moyo wangu mimi unampenda Ana, umpendi Jaki ndugu yangu, nisaidie.
Sasa umeelewa. Sasa umekubali kwamba kama Jaki ndio kila kitu kwenye maisha yako.
Sio kwamba nimeelewa ndugu yangu. Mimi Jaki sio furaha yangu. Furaha yangu mimi Ana. Ana ndo furaha yangu. Mimi nampenda Ana kuliko kitu chochote katika hii dunia.
Ana. Yale yote Ana aliyokufanyia lakini bado unampenda. Yaani sikia mwanangu, kile vile kucha leo kweli. Mimi napenda kuongea ukweli, nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Jaki ndo kila kitu kwenye maisha yako. Wewe kama hutaki kunisikia mimi sawa, ila bila kuchana ukweli.
Mwanangu ananipa stress tu mwanangu. Yaani mimi kajua utanisaidia mwanangu.
Sasa unaenda wapi? Njoo tucheze karata basi.